Kwa upande wa hapa jijini Dar es Salaam, umoja wa vijana wa CCM kata ya Pugu wilayani Ilala pamoja na vijana wa kata ya Miburani wilayani Temeke wametoa wito kwa vijana wenzao nchini kote kuhakikisha wanamwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaenziwa kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia vijana wanakuwa walinzi wa amani, utulivu na mshikamano wa taifa. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na jumuiya hizo za CCM ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 23 ya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa, ambapo katika kata ya Miburani vijana hao walijitokeza kufanya usafi katika zahanati mpya Miburani, kupanda miti pamoja na kujitolea damu kwa ajili ya kina mama wanaojifungua pamoja na wale wanaopata ajali.
Hayati Baba wa Taifa alisema sisi kama vijana au wewe kama Mtanzania usiseme Tanzania imekufanyia nini, inabidi utambue wewe unaifanyia nini Tanzania yetu. Kwa kauli mbiu hile sisi kama vijana wa kata Miburani tunaamua kujitoa kwenye zoni yetu, kwenye zahanati yetu kwa kuifanyia kitu usafi, lakini pia tutakuwa tuna uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Hapa unachokiona sisi kama mimi kama diwani nakuja kuwasimamia vijana hawa ili kuhakikisha kwamba chama kinawafundisha vijana jinsi ya kufanya kazi za kijamii.
Tunakumbuka kuwa Baba wa Taifa alituasa vijana kujivunia kuitendea mema nchi yetu kuliko kutaka nchi yetu itutendee mema.
Katika kata ya Pugu, umoja wa vijana wa kata hiyo walishiriki katika zoezi la usafi katika shule ya sekondari ya Pugu pamoja na nyumba aliyokuwa akiishi Baba wa Taifa kati ya mwaka 1952 hadi 55 wakati akifundisha katika shule hiyo, pamoja na kutoa misaada mbalimbali ya vyakula kwa wenye mahitaji.
Lakini Mwalimu Nyerere katika maneno yake ambayo aliwahi kusema, aliwahi kutuambia kitachotutofautisha sisi na wao si uwezo wa kufikiri, bali ni uwezo wa kuamua lililo sahihi baada ya kufikiri. Maana hata mpumbavu hufikiri, ila shida je, anafikiri lililo sahihi?
Na leo si rahisi kumjua mwalimu. Wanataka wapewe, waelimishwe, waelewe ili wamjue mwalimu. Kwa kuwa mwalimu ndio mwasisi wa taifa letu na ndio kiongozi wetu, ndio alipigania uhuru mpaka tukapata uhuru wa nchi yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo. Mkoa.